Kwanza kabisa nitumie fursa hii kukushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Longido kwa sababu kimsingi mpaka wetu wa Namanga uko wilayani Longido na ni wilaya ambayo wewe kama mkuu wa wilaya umepewa dhamana ya kuisimamia. Lakini nawashukuru pia wenzetu wa TRA, tukianza na meneja wa TRA wa mkoa pamoja na meneja wake wa customs na watumishi wote wa TRA. Kwa kweli kwa kazi kubwa na kazi nzuri sana mnayoifanya katika mpaka wetu wa Namanga. Nimekuwa napata taarifa za mara kwa mara namna ambavyo mnafanya kazi kama timu, mnapopambana na uhalifu, mmekamata magendo ya aina nyingi sana. Lakini haya magendo ambayo mmeyakamata leo ni sasa hivi ni very special. Tupo kwenye kipindi ambacho kuna watu wanataka kulangua sukari. Tuko kwenye kipindi ambacho bei ya sukari kuna baadhi ya wafanyabiashara wametaka kuiumbisha serikali. Ndio maana kuna watu wengine wanataka kutumia mpaka njia za panya kutoa sukari nje ya nchi, kutaka kuingiza kinyemela katika nchi yetu. Nimefurahi kuona kwamba kipindi hiki ambacho serikali inasimamia kuhakikisha kwamba Watanzania wanyonge na wenye uwezo wanapata nafasi ya kupata sukari kwa bei ambayo imeelekezwa na serikali. Na hiyo bei haitakiwi kuzidi shilingi 2700 kwa kilo. Kwa hawa ambao wamekuwa wanafanya utaratibu wa kutumia njia za panya kuingiza sukari, na nyinyi mkawa imara kule kwenye mipaka yetu na kuweza kuwakamata, hilo jambo mimi binafsi limenifurahisha sana na nawapongezeni sana kwa kweli kwa kazi hiyo kubwa na kazi nzuri sana ambayo mmeifanya. Ni imani yangu kwamba wafanyabiashara ambao wanadhani kwamba mpaka wa Namanga ni kichochoro cha kufanya mambo ya magendo, kupitia kazi nzuri iliyofanywa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Longido pamoja na timu yake ya TRA, meneja wa TRA mkoa pamoja na TRA Namanga, itakuwa ni somo, fundisho na salamu kwa watu wote ambao wanadhani kwamba serikali inaweza ikasinzia, hasa kipindi hiki cha kupambana na ugonjwa huu wa corona. Kwenye vikundi ambavyo vimeletwa kwetu kupitia maafisa wetu wa serikali, ni vikundi ambavyo vina idadi tofauti ya watu wanaokaa nao, kama ni yatima, kama ni watoto wasiojiweza, kama ni wazee, kama ni maabusu za watoto, idadi inatofautiana. Kwa hiyo utaratibu wa kugawa sukari hii na mifuko hii unaendana na idadi ya watu uliokuwa nao kwenye kituo chako. Nimepata taarifa kwamba mgao uliopendekezwa, mgao wa chini kabisa utakuwa ni mifuko mitatu na mfuko mmoja una kilo 50. Mifuko mitatu maana yake ni kilo 150. Kwa hiyo kikundi chenye watu wachache au cha chini kabisa kitapata kilo 150 na kikundi cha juu kitapata kilo 500 kwa maana ya mifuko 10. Na hii ni kutokana na tathmini ambayo imefanywa na wataalamu. Sio tu mkuu wa mkoa anaamua kupeleka moja kule peleka mbili. Tunagawa kwa namna ambavyo wataalamu wetu wamefanya tathmini na wameangalia ratio iweje kulingana na idadi ya watu na vituo tulivyokuwa navyo. Lakini kwa ujumla wake wenzetu wamekamata tani 5 ambayo ni sawasawa na kilo 5000, na zote hizi tutahakikisha zinasimamiwa zinakwenda kwenye makundi maalum. Mimi maoni yangu kwa wataalamu wetu wa ustawi wa jamii, tuhakikishe kwamba hakuna mtu yoyote anayejipenyeza ambaye hana sifa ya kuwa yatima, hayuko mahabusu ya watoto, sio mtu asiyejiweza, sio mzee atakayepata sukari hii ambayo leo tunaigawa. Baada ya kusema hayo, niendelee tena kukusisitiza kwamba serikali imeshatoa ukomo wa bei ya sukari nchini. Kwa mkoa wetu wa Arusha ukomo wake ni shilingi 2700. Kwa hiyo tusione mtu yoyote katika mkoa wa Arusha, kwenye wilaya zote ndani ya mkoa huu, akiuza sukari kwa kilo moja zaidi ya shilingi 2700. Na kwa hakika kamati zetu za usalama za wilaya na mkoa pamoja na wananchi mbalimbali tumeshawapa taarifa, wakienda sehemu yoyote wakiuziwa sukari zaidi ya ukomo wa bei iliyotolewa na serikali watujulishe, na tutachukua hatua kali zaidi kwa watu hao. Na kama kuna mtu ana huo mchezo aache kuanzia sasa, kwa sababu usitegemee serikali itakuja kwako ikiwa imevaa nguo za polisi au imevaa nguo za jeshi.
Serikali itakuja kwao kama raia wengine, itakuja kununua kama anavyokuja kununua raia mwingine. Usishangae kuona leo badala ya kuuza 2700 unauza 3000 au unauza 3000. Mwisho wa siku baada ya kupewa hela unaishia kukamatwa na kupelekwa lockup, alafu baadaye unasema serikali inakutafuta. Ni vizuri mkaacha huo mchezo mara moja. Ni vizuri mkafata maelekezo ya serikali, kwa sababu serikali hili jambo imelisimamia vizuri sana. Tumeshirikiana watu wenye viwanda vya sukari na mashamba yale ya miwa, na kipindi ambacho kwa utaratibu wanasafisha zile mashine na vitu vingine wanajikuta kwamba hawazalishi sukari, serikali bado imetoa nafasi kwa viwanda vyenyewe kuagiza sukari nje ya nchi, na wala sio walanguzi au wafanyabiashara wengine ambao wamezoea kuichezea serikali na wananchi kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba utaratibu uko vizuri, wafanyabiashara mnalielewa hili jambo. Ukidhani kwamba kipindi hiki ndio kipindi cha kutajirika, mimi naona kabisa hichi ndio kipindi cha kwenda kufungwa. Na kama hautaki kufungwa, hakikisha kwamba unafuata sheria, unafuata taratibu na unazingatia maelekezo na bei elekezi ya serikali. Na kuanzia leo tumesha dispatch timu yetu rasmi kila kijiji, kila mtaa, kila kata, kila tarafa, kila wilaya kwa ajili ya kwenda kuangalia nani huyu ambaye anafanya ulanguzi kwenye bidhaa muhimu kama bidhaa ya sukari. Asanteni sana.